Wapenzi wa mapishi, kwa mara nyingine karibuni sana sana jikoni kwangu, ambapo leo jikoni kwa JikonaJane nitakuwa natengeneza yogurt parfaits ambayo ni breakfast rahisi sana na ni tamu sana na nzuri sana kiafya. Kama mmewahi kupita kwenye picha za mitandaoni, kwenye magazeti, kwenye matangazo, kwenye TV, mmeweza kuona kuwa kuna vyakula fulani vinavutia vutia sana, viko kwenye glasi, vina kama yogurt na matunda, vina muesli na vitu vingine. Unaweza kuwa unashangaa inatengenezwaje. Ni rahisi sana kutengeneza, unahitaji tu dakika 5 na viungo tofauti kama 4 5, umemaliza. Karibuni sana. Kutengeneza chakula hiki viungo hamna haja ya kupima, utatengeneza mwenyewe kutokana na upendeleo wako. Kama unapenda matunda zaidi, unapenda muesli zaidi, kama unapenda mtindi zaidi, ni juu yako. Kwa hiyo nitakuwa na muesli ambayo imechanganywa na nuts na asali. Nina maziwa ya mtindi nimetumia na Greek yogurt. Nina strawberries, asali pamoja na ndizi. Karibuni sana. Kwa hiyo kinachofuata nitaendelea kwa kukatakata matunda. Kama strawberries nitakata vipande vyembamba vidogo vidogo, na ndizi pia nitaikatakata vipande vidogo vidogo, tayari kwa kuweka kwenye glass. Unaweza kukata vipande vyovyote unavyopenda wewe, alafu itategemea na ukubwa gani wa glass unayoitumia. Kwa mfano mimi glasi zangu sio kubwa sana, kwa hiyo nitafanya vipande vidogo vidogo. Nikisha katakata strawberry kama mnavyoona iko tayari, nitakatakata na ndizi pia vipande virefu virefu kama vya strawberries. Mimi napenda strawberries nyingi kuliko ndizi, lakini pia inategemea na mlaji anapenda kula nini zaidi. Kwa hiyo kama unahitaji kuongeza zaidi, unaweza kuongeza zaidi. Kwenye glasi utaweka mpangilio ambao utaupenda wewe zaidi. Kwa mfano mimi napenda naanza na yogurt kidogo kwa chini, alafu nanyunyizia na asali kiasi, sio nyingi, strawberries na ndizi, niongeze muesli kwenye kona kidogo, nirudie tena yogurt, asali, matunda, muesli, niongeze tena yogurt layer ya mwisho, asali, na juu kabisa niweke matunda. Hamna haja ya kuongeza tena muesli ukifika juu kabisa, lakini ni upendeleo wako, nataka ionekanaje. Nitaongeza tu kidogo kwa juu kwa ajili ya kupamba pamba, kama hivyo inatosha. Kwa hiyo tayari kwa kuliwa, unaweza kaiweka mezani ukafurahisha familia. Kwa hiyo kama tulivyoona, chakula chetu rahisi sana, breakfast yetu rahisi sana ya dakika 5 imeshakuwa tayari. Ndugu yangu tayari ameshaanza kula ya kwake na mimi nimeanza kula ya kwangu. Yaani ni tamu, ina virutubisho vya kutosha, ina matunda, ina muesli and cereal, ina yogurt na kila kitu. Kwa wale wenye diet, watu wanaopenda mambo ya fitness, watu wanaopenda kuwa na afya nzuri, Msiache kujaribu hii breakfast, yaani ni tamu, nahitaji viungo vingi. Kwa hiyo kwa siku ya leo nitaishia hapo, nasema asanteni sana. Mila amejiunga na mimi kwa sababu ndo ametoka shule sasa hivi, amerudi yuko nyumbani. Kwa pamoja tunawatakia siku njema. Tunaomba msisahau ku like video yetu, msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, msisahau kutufollow Instagram, msisahau kutufollow Facebook, msisahau kumtembelea Mila kwenye page yake ya Instagram, anaitwa Miss Mila Marie. Na tutaonana wiki ijayo na recipe nyingine nyingi zaidi ambazo mtazifurahia zaidi. Asanteni. Bye. Mila. Bye. Kwa hiyo kama tulivyoona chakula chetu kiko tayari, tumemaliza, kimependeza, kimefurahisha. Mila ndio kama hivyo anaendelea kula. Itakuwa afternoon snack yake kwa sababu ndio ametoka shule sasa hivi. Hiki chakula ni kizuri sana kwa breakfast, lakini unaweza ukala mchana, unaweza ukala jioni kama snack.